Akizungumza na wananchi waliofika katika viunga vya mahakama, mwenyekiti wa baraza la nyumba la wilaya Jackson Kanyerinyeri anasema wengi wao wanapata wito wa mahakama na kukataa wakidai kesi ilikwisha kumalizika.
Unapewa summons, unakataa kuja, unasema mimi kesi ilishagaisha. Summons ni wito. Wito manake nini? Njoo usikilize anakushitaki, anakudai nini. Sasa unakuta mtu anakataa, anasema hii kesi ilishawahi kuisha. Kwa sababu unaweza kukuta kesi ilienda mahakama kuu, mahakama kuu ikafuta ikasema tuje muanze moja. Sasa wewe unasema mimi ilishaisha hii kesi mpaka mahakama kuu, mimi siji. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake tunaanza kusikiliza upande mmoja.
Kuhusu nyaraka halisi, mwenyekiti huyo anasema amekuwa akisisitiza ziletwe mahakamani, badala yake haziletwi.
Na nimekuwa nikisisitiza watu kuja na nyaraka original, lakini hili naona limekuwa gumu kidogo. Mtu anaweza akaja nazo kwenye begi lakini pale hatoi. Sasa naomba nirudie, nyaraka original, sheria inasema nyaraka inayopokelewa ni nyaraka halisi kwa maana ya original.
Kwa upande wa mawakili mahakamani hapo, wanashauri namna bora katika kesi hizo, huku wakisema mabaraza ya kata hayaruhusiwi kuhukumu kesi.
Kupokea summons kwa hawa wateja, walalamikaji na walalamikiwa, kunasababisha vitu vingi, mtu kukosa haki, kunasababisha kupotea kwa muda, na sisi pia tunapoteza rasilimali, kwa sababu kumbuka wakili ana kesi nyingi, inawezekana kesi anakuwa na kesi nyingine ameiacha, amekuja kwenye kesi na anashindwa kuendelea.
10 kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, mabaraza ya kata hayaruhusiwi kutoa hukumu. Wanatakiwa wao kuwasuluhisha wadaawa na kusema wamefanikiwa ama hawajafanikiwa. Kama wamefanikiwa, yale makubaliano ndio yanaletwa baraza la wilaya kwa ajili ya hatua nyingine inayofuata.
Nao baadhi ya wananchi kuhusu sakata hili hapa wanasema.
Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu wameshajitwika majukumu ya kujifanya wenyewe ndio wenye kuhukumu, wanaenda kwenda kukagua mipaka. Unakuta mtu anaambiwa atoe pesa aende kakaguliwe nini na nini, yani kama vile wao sasa ndio wahukumu. Na mwisho wa siku mtu akitoka kule, kwa sababu mwananchi naye hana elimu, anafikiri pale keshapata hukumu yake. Akiitwa baraza la wilaya anasema mimi nishahukumiwa, nishapewa haki yangu, kwa hiyo huko mimi siendi.
Watu wanakimbilia mahakamani kwa sababu wamestaarabika, wameelimika, wanajua namna ya kutafuta na kupigania haki zao kwa njia sahihi, tofauti na zamani ambapo kwa hali hii watu wangekuwa wanapigana mikuki na kukatana mapanga huko mashambani.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.